Yanga jana kakutana na mfupa. Na Mbeya City na Yanga, Mbeya City hajawahi kamfunga mara tatu tu Yanga kule kwake. Kamfunga hapa kwa Mkapa. Lakini kwake kule keshacheza naye mara 10 na kesha mara 7 nzima kule. Anatoa draw na afungwa. Ila akimleta hapa hata kipindi cha nani mchezo wao wa pili akija kwa Mkapa Mbeya City ajiangalia anaweza akapigwa. Lakini kwa kule Mbeya kule jana hakuna alichokifanya. Na inaeleweka.
Inaelewekaje yani?
Inaeleweka kwamba Yanga kule Mbeya hatoki. Kutoka kwake kule kudraw tu.
Sasa kwa nini Yanga kwa Mkapa awe anaweza kumfunga Mbeya City lakini kule inakuwaga ngumu? Kwa nini?
Nyumbani ni nyumbani. Nyumbani kwako mtu hata mwizi akikuingilia unajua silaha yangu iko wapi.
Ndio.
Ndio anachompatia Mbeya Yanga kumpatia Mbeya City.
Ndio.
Lakini sio kwamba Mbeya Yanga amshinde Mbeya City, sio rahisi.
Sio rahisi. Inaonekana mchezo wetu inagubikwa sana na mambo ya nje uwanja, mambo ya imani za kishirikina.
Sana. Imani za kishirikina zipo na zitaendelea kuwepo.
Sansikiza.
Science kiza ile inaitwa. Wewe mwenyewe angalia goli la jana Mayanga lile la kukosa. Lile goli la jana Mayanga la kukosa. Lakini pale pale aliona goli liko kushoto, kumbe goli limehamishiwa kulia.
Bwana.
Sasa ile nini ile macho anageuza watu.
Ndio.
Pala kuangalia kushoto na angalia kulia.
Unaona goli ile
hapa, kumbe goli limehamia huko.
Mambo ya sansikiza.
Ile sansikiza watu wabishi wale wakatae wasikatae, lakini ni ukweli ni huo.
Kwenye timu hizi kubwa
kwenye hizi timu lazima
mambo za kishirikina kawaida sana, uchawi mwingi Bila uchawi ina maana hawezi kuchukua ubingwa ama
mwingi tu. unaweza usichukue na unaweza ukachukua, kwani sinatokana na kuzidiana. Kila kitu kinatokana na kuzidiana. Ukizidiwa lazima unatoa, unaachia.
Ndio.
Wewe Yanga angalia, Simba alimfunga Yanga goli 6 mpaka Yanga akageuza timu ikawa pani, ikawa kanda mbili na Laizoni.
Ndio.
Wakahama wakaja kuiweka pani na Yanga Afrika.
Miaka gani hiyo?
Hiyo miaka kama sikosei miaka ya 80 na hapo kwenye 80 niseme uongo.
Ilikuwaje? Hebu nielezee vizuri hapo. Yanga alifungwa goli 6.
Yanga alifungwa goli 6 na Simba bila moja kurudisha. Matokeo yake akaanza kutembeza vichafu wenyewe kwa wenyewe mpaka bodi ikafa ile, ikawa wakaanzisha kanda mbili na Laizoni Yanga.
Kwa kumbe jina la Yanga kanda mbili limeanzia kitambo.
Limeanzia hapo alipopigwa goli 6. Ndio ilipoanzia.
Ndio akaitwa bwana nyinyi Yanga kanda mbili. Vijana sasa hivi hawajui hivyo vitu.
Na pani ikaitwa Yanga Laizoni.
Yanga Laizoni. Kweli kitambo. Sasa ina maana haya majina hawakuyaona kama ni majina mabaya, pengine waliyaona tu majina mazuri tu. Wewe unajitaja Yanga kanda mbili.
Kwani Simba anapoitwa nani ule wimbo wa Mbosso nini ule?
Abiola.
Abiola. Si utani tu, kwa sababu huo Simba na Yanga utani wao umeanza zamani. Sawa sana mtu umefiwa, lakini anakuja mtani wako anakuambia wewe babako hajakufa au umemweka ndani hivi na hivi. Ule ni utani tu.
Ndio. Kwa hiyo tukirudi kwenye mechi ya jana, unadhani tatizo ni kocha wa Yanga au tatizo ni nini yani?
Hakuna tatizo kocha. Kocha ndio ana madhaifu yake, lakini sio yote, kwa sababu kocha huwezi ukampa timu kwa muda wa wiki moja au wiki mbili alafu tena ukaja kwa mlaumu kocha, kwa sababu kocha anakutana na wachezaji wageni.
Ndio.
Kwa hiyo mgeni naye sana mwanafunzi wa darasa la kwanza tu. Sio wewe unamwambia sema akasema hii, unampiga kiboko, wakati yule mtoto mwenyewe ndio kwanza anaanza shule.
Ndio.
Hayo mambo ya kupigana kama hivyo, mwanafunzi wa chuo.
Ndio.
Wewe tangu jana nimekwambia hivi, leo nimekwambia hivi, wewe umesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka unafika chuo, una akili ya kumbukumbu. Lakini sasa sio mchezaji. Mchezaji yule katoka huko, kocha pale kaja kawakuta.
Ndio.
Kama kawakuta, lazima inabidi awapange vizuri, asome nao vizuri, ndio mambo yaendelee.
Kwa hiyo Yanga jana wamezidiwa.
Yanga jana wamezidiwa, wasiongopee kocha.
Wamezidiwa.
Wamezidiwa.
Wamezidiwa kimpira au kiuchawi?
Wamezidiwa kwa Mbeya City Yanga hajamzidi kwa nani, kwa uchawi. Yule kamzidi kimpira. Mbeya City kamzidi kimpira. Hata kama kufunga mlango wake alifunga, lakini Yanga akitegemea mimi nitafungua, kumbe pale mlango kaingia choo cha kike.
Kaingia choo cha kike. Kweli Mbeya City noma. Tukipata timu kama Mbeya City hivi 4 5 hivi, Yanga Africa anaweza kukosa ubingwa ujue.
Kwanza kwa mwaka huu wasitegemee Yanga wala Simba kusema mimi nitashinda kabla ya mechi kadhaa, mimi nishatangaza ubingwa. Hilo hapo, na wala Yanga sijiamini kwamba kwa mwaka huu yeye ataendeleza tena achukue ubingwa. Kwa sababu kuna timu mbili hapo nazo zimekuja, nazo zinatoa meno.
Zipi hizo?
Hapo kuna nani hawa Singida, Azam.
Wote wanatoa meno nao wanataka ubingwa. Kama Singida umemwona kaanza kuchukua kombe juzi tu hapo. Na hapo hapo anakwenda katika hii ligi anakwenda vizuri, haendi vibaya.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi ndio yuko kileleni Singida.
Ndio.
Sasa Yanga na Simba hapo tujiangalie. Vinginevyo watoto wadogo watatushusha msuli.
Hao Sansikiza hawana hao.
Hakuna timu isiyokuwa na Sansikiza. Hiyo ni jadi. Sisi Waswahili bwana, Mswahili yoyote yule. Sawa na mzungu. Mzungu mwenzetu tunamwambia kumbe hii mzungu anatumia akili. Lakini sisi sasa tunakimbilia kwenye mizizi. Na kina kutwanga twanga. Mtu anaweza kuwa na homa asiende hospitali akaenda kutafuta majani ya mwembe akatafuna na akapona. Kwa vile kameamini mwembe dawa. Hataki panado.
Ndio. Kwa hiyo Sansikiza imeanzia zamani.
Hiyo tangu tulivyozaliwa tumeikuta.
Kwa hizi timu za Simba na Yanga Sansikiza ni jambo la kawaida.
Hilo jambo la kawaida kabisa hilo. Ni jambo la kawaida. Na ndio maana kuna wazee wa klabu. Ukienda Simba utawakuta, ukienda Yanga utawakuta.
Sawa, wazee wa klabu wana kazi gani sasa ndani ya
Katika msafara wa mamba lazima kenge wawepo. Kwenye vijana lazima wazee wawepo. Hata katika nchi yetu. Tunaye rais wetu kijana, lakini wazee wapo kama walivyokuwa kina Kingunge Ngombale Mwiru, kina nani wengine wakubwa wakubwa wale, kina Jakaya, bwana wapo.
Kwa hiyo nataka niambie hivi, kwa mpira wa sasa hivi wa sayansi na teknolojia, tukasema hizi timu za Simba na Yanga tuwaondoe wazee, tubakize wale wale vijana, mpira upigwi.
Unaharibika.
Sasa utaharibikaje? Sisi tunaondoa mambo ya Sansikiza.
Hauwezi kuiondoa Sansikiza, mpira unaharibika. Kama hapo zamani walipokuwa wanacheza wenyewe hao kina Kibadeni, kina Ledi Katenga hawa wote hao walipokuwa wanacheza. Mambo haya yalikuwepo, lakini sio kama sasa hivi yako wazi wazi.
Na kawaida sana.
Sasa hivi ni kawaida. Sasa hivi ni kawaida.
Inasemekana watu wanaenda kutafuta waganga mpaka Nigeria.
Hivyo hivyo hivyo. Kwani sasa dereva akipita barabarani anamwona mtu anapita akimkwepa kabwaga gari chini. Kwa hiyo siwezi, hakuna kona kupitia.
Sasa kama tunategemea Sansikiza, kwa nini kila siku ubingwa wa Afrika wanachukua kina Al Ahly tu?
Sasa we Al Ahly unamwonaje? Al Ahly unamwonaje? Au kina Kibadeni wenyewe walikuwa na haa, au kina Tenga wenyewe walikuwa na haa katika wakikutana hiyo hali. Mambo sasa walishambamia Misri kule nani wakamvua mpaka gloves. Walitafuta nini? Si walijua kwamba huyu hapa ana kitu, huyu ana mzigo huyu.
Ndio.
Na mbona walivomvua gloves alafu Simba akaanza kushindilia mabao kama nyuki. Sasa usiseme Al Ahly hana.
Kumbe vitu kwa Afrika ni asili
yetu. Ni jadi yetu. Hiyo ni jadi yetu.
Bila Sansikiza, mambo uchawi, ushirikina, hizi timu haziwezi kufika.
Haziendi hizo bwana.
Kwa Mkapa atoki mtu bila uchawi.
Wewe uone kwa Mkapa pale mwaka fulani walimwaga chumvi uwanja mzima, wamekatisha chumvi za mawe imemwagwa, maana yake ilikuwepo nini? Chumvi ya mawe nayo inacheza mpira. Sasa
ndio nauliza sasa, ilikuwa maana yake nini sasa?
Maana yake ujanja tu.
Ujanja ujanja.
Kumzidi nguvu mtu au kumharibu, wanasemaje, kumtoa mchezoni. Si unamwona hata yule kocha aliocheza na Simba pale siku ile kazunguka nyuma ya goli kule, alikuwa anafanya anafukia nini pale? Alichokuwa anakifukia pale
yule mchezaji yule
golikipa yule alizunguka nyuma ya nyavu kule.
Gaborone.
Anafukua anafukia nini?
Anafukia nini?
Sasa wewe utasema Sansikiza haipo au tuna sisi tu ndo tunaifuata, wale hawaifuati.
Kwa hiyo Sansikiza inachukua nafasi kubwa
kubwa. Wewe si ulikuwa unaona wachezaji wa Simba kila akienda pale aliona goli liko kushoto, kumbe liko kulia.
Kumbe liko kulia. Nashangaa mbona Kibu Denis apiga kushoto.
Goli liko kulia.
Kumbe ndo anavyoona
sasa, kumbe goli limehamishwa.
Aisee. Kwa hiyo Sansikiza na nafasi kubwa sana.
Sana tena.
Ushawahi kuniambia kwamba kuna mtu alikauka uwanjani.
Huyo anaitwa Hussein Tindwa huyo.
Ilikuwaje?
Yeye ilikuwepo timu ya taifa inacheza pale. Hussein Tindwa akawa yeye anawapeleka jamaa. Mpira umekuja kwake. Nizime mpira nipige, kiatu kimetoka na yeye kakauka pale pale. Watu wanakuta bonge la begi. Vipi tena pale ambulance inakuja anambeba anamtumbukiza hiyo long time hiyo.
Mtu kakauka.
Mtu kesha kauka.
Inawezekana alikutana na kitu kizito sana.
Alikutana, alipigwa na chuma chenye ncha kali.
Ila kuna watu walitisha zamani.
Sana.
Kuna watu walitisha.
Kuna watu kina Mwamba Kapela, kina Hassan Gobos, kina Abdalla Kibadeni, wakina Mohamed Kajole, wakina Chogo Chemba. Hizo huko Kapela unamkuta Yanga, Chogo unamkuta Simba.
Ndio.
Apiti mtu. Kina Chitete wa Yanga.
Sio vijana wa sasa.
Kina Wile Mwajibe.
Watu wapiga mpira mpaka nyavu na chanika.
Sasa hivi kijana anacheza mpira akifunga goli moja basi kisha shusha bega moja, moja kapandisha na mpira wenyewe unahama. Lakini mpaka leo Kibadeni ukimpa mpira na kuchezea.
Ndio.
Tenga ukimpa mpira juu na sasa hivi supu zimezidi atachezea vile vile. Lakini vijana sasa hivi wako wapi hao waliokuwepo tangu mwanzo? Wako wapi?
Hawapo. Hawapo. Kwa hiyo leo mzee Simba anashuka uwanjani leo anaenda kumenyana na Namungo.
Ndio.
Tutegemee mpira utakuwaje kwaje? Maana inasemekana nyinyi ni ndugu nyie.
Hakuna Namungo ile pale timu kali na Simba wala siingie kibwegebwege, akiingia pale afanye shughuli. Namungo sio nilikuwa namfunga, mimi nilikuwa namfunga hamna. Sasa hivi kwa ligi ya mwaka huu kila unaikutana naye wewe piga mkuki tu.
Ndio.
Wewe chukua tatu kwanza kibindoni, alafu ndio ufanye mchezo. Vinginevyo ukichezea mzee mzima unavuliwa msuli na vijana waomoni. Yanga jana kavutwa msuli.
Aibu. Ilikuwa aibu.
Ilikuwa aibu. Sasa
watu wanajua tunaenda kushinda. Sisi kawaida yetu kuchukua.
Wanajua gusa achia, gusa achia, jana hakuna.
Hakuna.
Hakuna. Mchezaji wa Yanga akai na mpira dakika mbili watu washachukua. Wewe angalia kama huyu nani Juma nani ameenda kumpiga mwenzake teke la kwenye pumbu. Sasa yule mpira gani yule?
Mpira gani yule? Kweli ile kosa. Yaani pale ingekuwa ile tukio kafanya mchezaji wa Mbeya City.
Kwa sababu ile klabu kubwa wamefikia, lakini ile pale ilikuwepo penalty kabisa au ni kosa kabisa lile pale ulifanya lile.
Da. Sasa tutegemee leo ushindi mzuri tu kwa Simba leo.
Ushindi utakuwepo, lakini wa kutokea jasho na damu. Sio kwamba hivi hivi tu, kwa sababu yule kocha alikuwepo kule. Simba naijua nje ndani.
Ndio.
Umeona? Kaichezesha, amekaa nayo muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo anajua mbinu zote Simba, mimi nikitaka nimtoboe nipitie wapi.
Ndio.
Sasa wewe timu kama ile ina kocha aliyekuwa kwako sio ya kuidharau.
Si mnasema nyinyi ndugu bwana, wewe na Namungo ndugu.
Udugu hakuna kwenye ugomvi. Kwenye ugomvi udugu hakuna. Mbona watu wanauana mpaka sasa hivi ndugu kwa ndugu?
Ndio.
Leo hii katika redio imetangazwa baba, mama na mtoto wamemuua dada yao. Na mama mwanae kamzaa mwenyewe na mtoto yule wa kiume baba dada yake, lakini wamemtoboa kisu cha kwenye ziwa.
Ndio.
Sasa kuna udugu gani sasa hivi? Sasa hivi udugu hamna.
Kwa hiyo tutegemee ushindi, lakini wa nguvu kubwa sana.
Wa nguvu kubwa sana.
Bana, shukrani basi.
Haya.